Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wanaanza eh? Yes, one of the best artists from East Africa, Africa and Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tunajivunia kwa hilo, kwa sababu ya kile ambacho nakiona mkononi amekishikilia. Kwa mbali naona kabisa kile ambacho alikuwa kikizungumza, hatimaye kwa macho yetu tunakishuhudia. Harmonize kutoka Tanzania akiwa amezibebelea tuzo tatu za African Entertainment Awards. Harmonize kwanza amependeza, kitu cha kwanza, lakini pia ana furaha, vibe la Harmonize halijawahi kukatishwa na amezishikilia tuzo tatu za African Entertainment Awards ambazo amezichukua nchini Marekani na amewashinda wasanii wakubwa ambao pengine watu hawakutarajia. Amemshinda Davido, amemshinda Kigogo Burna Boy, amemshinda Wizkid, amemshinda Rema, amemshinda Asake, lakini pia amemshinda mwanamuziki kutoka nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, naye pia amemshinda. Hivi imagine anawashinda vigogo kutoka barani Afrika ambao wameshindikana. Burna Boy anamshinda Wizkid, anamshinda Davido, anamshinda Tiwa Savage. Imagine video bora ya Single Again inachukua the best video of the year kutoka Afrika, sio kitu kidogo kweli kweli. Lakini pia tukumbuke kwamba Harmonize huyu huyu katika tuzo hizi ameweza kuwadondosha wasanii ambao walisadikika pengine kila tuzo ambayo huwa inaingia lazima wachukue wao. Sasa lakini hatimaye Harmonize amewadondosha ya kwanza. Tuna enjoy na kujivunia kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya, kuwashusha vigogo ambao walishindikana. Leo hii Harmonize ameweza kuwashusha. Kingine ambacho cha kukumbusha katika tuzo hizi, tukumbuke kwamba zimefanyika nchini Marekani, ni kwamba wasanii ambao waliteuliwa katika tuzo hizi hawakuweza kufika, japo walikuwa nominated, hawakuweza kwenda. Pengine huenda walijua kabisa kwamba Harmonize atashinda tuzo hizi kwa sababu hawakuweza kabisa kufika katika ile Awards Entertainment ya amini African Entertainment Awards. Alifika Harmonize peke yake, lakini pia na Rema, wengine wote hawakufika. Yaani kuanzia Burna Boy, kuanzia Wizkid, kuanzia Davido, wote hawakuweza kwenda, lakini Diamond Platnumz pia hakuweza kwenda, lakini ukishuhudia kwa Harmonize alienda kama alijua kwamba atashinda tuzo hizi, na ndio maana shangwe linakuwa ni kubwa, watu wanaenjoy, watu wanaburudika, watu wanapata burudani isiyo na kifani. Yote ni kutoka kwa Harmonize akiwa na Ibra ambaye ni msanii wake pendwa.
Jeshi kaingia, tusogeni nyuma jamani. Mwacheni nafasi jeshi. Mwacheni nafasi tembo. Tumwacheni tembo. Jeshi mwenyewe. Jeshi wenye hatari. Jeshi hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.